Mitume sura ya 28 tuliwahi kusoma, tuliwahi kutolea unabii, lakini nitakuletea kwa njia nyingine ya pekee kabisa, tofauti ndogo nzuri, ambayo utaweza kuelewa. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 28, Biblia inasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamtukusia, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimuachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana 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 kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Wakasema yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka niwafundishe hapa. Tukiangalia habari ya safari ya Paulo, ndio mtume ambaye alikuwa na shida kubwa, ambaye alipata madhara makubwa. Kumbuka Paulo ni mtu ambaye alikuwa akiua watu pia. Kumbuka Paulo ni mtu ambaye alikuwa anatesa watu wakati anaitwa Sauli. Lakini tunamuona kwenye Agano Jipya anafanya kazi ya Mungu kwa shida, kwa matatizo makubwa. Japo miujiza ilikuwa kwake ilikuwa mikubwa, tunaona Paulo anang'ang'ana kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Kwa hiyo tunaona Paulo anapata malipizi ya watu kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya wakati wa agano gani? Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Paulo anaendelea na safari yake, alifika mahali mvua ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo walipata baridi kubwa sana. Wenyeji pale wakawa wamewasha moto, wakawakaribisha kwa furaha na amani. Lakini walichokuwa wanalenga ni nini? Kumbe kuna mtego walikuwa wameuweka. Wameweka mtego, Paulo akaenda kuokota kuni. Alipookota kuni, ndani palikuwepo na nyoka. Biblia inasema ya kwamba wale watu wakawa wanaangalia kwa mbali, kitu gani yule nyoka atamfanya nani? Atamfanya Paulo. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa na nguvu ya Mungu, nyoka hakuweza kufanya kitu chochote. Na wewe inawezekana unaishi na jirani ambaye ni mchawi, au unaishi na mtu ambaye mwenye makusudi na maisha yako, mwenye makusudi na maendeleo yako. Nataka nikuambie ya kwamba watakuona umesimama kama nguzo imara kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipong'amu ya kwamba tayari kuni zinanyoka, Biblia inasema ya kwamba akamtukusia motoni, au akamwangushia wapi? Kiswahili kizuri, akamwangushia wapi? Motoni. Kutukusia ni hivi hivi. Kwa hiyo alimkumuta au kukumuta, ndio Kiswahili kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaangalia kama Paulo atapata madhara, lakini Biblia inasema baada ya wao kukaza macho wakaona Paulo hajapata dhara la aina yoyote. Ndugu zangu, nataka niwaambie, inawezekana kuna kazi ambayo unaifanya, lakini hii kazi imekutesa. Umebaki kwenye manung'uniko, umebaki kwenye shida, umebaki kwenye matatizo kwa ajili ya watoto na jamaa wanaokuzunguka wanakutegemea wewe. Nataka nikuambie kwamba kupitia hili somo Mungu ataenda kukuimarisha kuanzia leo. Utafanya biashara na biashara itasonga mbele. Utafanya kazi na mshahara utalipwa kwa wakati ambao Bwana amekusudia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo bila uoga akaanza kuota moto ule, bila shaka akamweka nyoka motoni, akaendelea kuungua. Wenyeji pale walipoanza kuangalia na kukaza macho, kilichobaki walisema isikose mtu huyu ni Mungu, sisi hatujui. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanakupiga mapepo na majini, wameshindwa. Sasa watabaki kurudi, watasema wenda ni Mungu, tusijue kwamba ni Mungu ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Mungu anaweza akaja kwa sura ya aina yoyote, anaweza akaja. Nakumbuka, sio hadithi, kuna kitu kimoja ambacho kinazungumziwa kwenye Biblia. Nyakati fulani miaka ya 4000 iliyopita huko nyuma, wakati Yesu ametoka huko, kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa anahitaji mali. Kwa hiyo katika kupita kwake akakutana na Mungu, maana miaka hiyo Mungu unakutana naye kama malaika. Walipokutana naye akamuuliza, nilikuwa na shida ya kuongea na wewe. Mungu anamuuliza, wapi tukutane? Akamwambia, basi nitakuandalia karamu uje nyumbani kwangu. Akamwambia sawa. Kwa yule mtu akaenda nyumbani kwake, siku tarehe ambayo alikuwa ameagana na Mungu kwamba atakuja, akaanza kuandaa buffet. Kwa sababu kama Mungu anakuja kwako, maana yake utakubali kuuza gauni yako. Kama hauna pesa utauza, utengeneza vizuri. Ikiwezekana kanga zako utandike, ili Mungu akikanyaga afurahi kwamba mtoto amemheshimu, si ndio? Hebu mpigie kwanza Bwana makofi ya shangwe. Sasa yule mtu baada ya kuandaa, akaandaa karamu, kila kitu akamaliza, akategemea Mungu atakuja. Kilichofuata akatokea mwanamke mmoja ndio alikuja pale. Yule mwanamke alikuwa amejaa usaa kila mahali. Kwa hiyo akakaa mahali akapiga hodi, wakamsikiliza kule, wanaendelea na kazi kama kawaida, wanaendelea na kazi zao. Ilipofika saa ya Mungu, yule mtu akatoka anawaambia vijakazi, jamani, na wale wapishi, mtoeni huyo mtu hapo, maana Mungu anakuja. Kuna kitu nataka nikufundishe pale. Kwa hiyo wakamtoa yule mama ananuka hivyo hivyo, akaenda zake. Baada ya kwenda zake, baada ya kuondoka sasa yule mama na kuondoka, yule bwana akasubiri Mungu, akamsubiri Mungu, akamsubiri Mungu, hakumuona Mungu. Kwa hiyo ikabidi wale sherehe yao wakamaliza, wakaachana, kila mtu akaenda na njia yake. Basi amekaa miaka, miaka imepita. Miaka ilipopita sasa, mimi naenda na hili somo. Miaka ilipopita tena wakakutana na Mungu. Akamwambia vile vile, Mungu akamwambia, mbona nilikuja lakini nilipofika saa ile ambayo mimi natakiwa kuja ulinifukuza. Akamwambia hapana, mimi sijakuona, nimekutafuta sijakuona, tumekusubiri sijakuona. Akasema nilikuwepo lakini mliniondoa. Basi akamwambia nakuja tena tarehe nyingine. Akapewa tarehe nyingine. Tarehe nyingine akafanya vivyo hivyo. Sasa akaja mwanaume sasa, naye amekuwa tu ni mchafu tu, yaani mchafu, hana chochote kabisa, mchafu kabisa. Inawezekana hata kujiarishia alikuwa amejiarishia. Kwa hiyo akaenda pale akapiga hodi. Alipopiga hodi wakamsogeza kidogo, ikafika saa ya Mungu kuja. Kwa wakati ule akatoka yeye mwenyewe mwenye shida, akaenda akamwambia kwamba Bwana, naomba uondoke kwa sababu saa ya Mungu imefika. Vijakazi wakamtoa yule mtu. Walipomtoa, kumbe wanamtoa Mungu, maana Mungu anaweza akaja kwa staili ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamuondoa, akasubiri Mungu akumuona, wakala chakula chao wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza chakula wakakaa kwa muda mrefu sana. Baadaye akaja akakutana tena na Mungu. Akamwambia Mungu, nimekusubiri tena sijakuona. Akamwambia nilikuja kwanza, nilikuja kama mwanamke ukanifukuza, ndo anapata akili. Nikaja kama mwanaume ambaye ni mchafu, sifai, saa yangu ilipofika ukanifukuza. Sasa je, ulikuwa unasemaje? Wakakaa mezani. Yule bwana akazungumza akasema, mimi shida yangu ilikuwa nataka utajiri. Akamwambia, je, kama maskini amekuja kwako nikiwa hali ile, huku nipa chakula, huku nipa chochote, matokeo yake umenifukuza, mali ya nini? Kilichofanyika, Mungu akaondoka zake, na yule mtu akawa maskini mpaka leo. Ndio maana unaona kuna maskini tu, hata watafutieje wanakuwa hawana chochote, hata wafanyeje wanakuwa hawana chochote. Alafu ukiwaangalia kwanza ni wachoyo kwenye sadaka kwa Mungu.